Lakini tukisema tu hawapo hawapatikani haijitoshelezi.
Tuko kwenye mchakato huo mkuu.
Maana nikaribia watu 500 hapa. Tuwezi kusema wote wamekufa, tungekuwa ni msiba mkubwa sana kwenye halmashauri. Si ndivyo?
Ndio.
Lakini labda narudia tuweka tu dada. Hii nimesema sehemu nyingine na narudia hapa. Sisi madiwani tunawajibika kubeba lawama ya hii hela. Sisi ndio vierere namba moja kwa kuhakikisha wananchi wetu wanapata hizi fedha. Uongo kweli? Je, kwenye kudai nyinyi mnashirikije? Msinong'one kwa sababu nashiriki kumwozesha mwenyekiti hapa. Ile ndoa nina dhamana nayo. Yaani siku wakiachana na mumewe siwezi kusema mimi sihusiki. Tumeelewana? Nyinyi ndio mliowaombea, nyinyi ndio mliofanya fujo hapa kuhakikisha wanapata. Mbona wakati wa kudai hamko kiherehere, hamuonekani mbele? Hilo ndio swali langu. Mkurugenzi, wakati mwingine nenda mbali. Leta listi ya wadaiwa. Kikundi namba 1, Shizuvi Group. Hawa hapa diwani wao fulani. Yeye ndo aliwaombea na kuwadhamini. Hatuwezi kuendelea hivi. Yaani leo tunathubutu kweli kutoka mbele ya hadhara tuseme tunafuta milioni 700 na ngapi? Kuna mtu atalipa? Tafadhali. Hiyo option yenu ya kufuta, hatujaona measures ambazo zinaturidhisha kwamba hawa watu wamekufa kweli, hawa watu hawapo. Sijui tunaelewana mkurugenzi?
Ndio mheshimiwa, tumepokea.
Mweka hazina umeelewa? Achana na hiyo lugha.
Sawa.
Hiyo lugha itatuletea tatizo kubwa. Hamna mtu atakuja kulipa tena. Ikipita miaka 6 si wanafuta? Si unaona juzi wamefuta? Tafadhali. Tafadhali. Nadhani na majibu hapa CAG yaboreshwe. Isiwe mambo ya kufuta, hakuna hiyo.
Nilichukua, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hii fedha irudi kama ilivyotoka. Vinginevyo kila siku nyinyi ndio mnaoleta malalamiko ya vikundi viko kwenye kata yangu vinaomba mkopo. Hela zisiporudi watapata wapi? Yaani natamani niwasikie kila mtu, kila diwani kwenye eneo lake aseme mimi kwangu sina kikundi kina ambacho hakilipi. Ukivitaja hapo tunaweza tukajua vinatoka kata gani. Na waheshimiwa wako hapa. Hatuwezi kugeuza kazi ni ya mkuu wa idara. Au tunamhamishia tatizo tunampelekea polisi OCD. Wakati sisi ndio tunaowajua wanapokaa, sisi ndio tunajua walikopakopaje. Kama tuligawana nao watasema. Mbeya oye. Nadhani tumemaliza hivi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Twende ukurasa wa 39 wa kabrasha letu. Ukurasa wa 39 tuna hoja inayohusiana na mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mrefu.
Na tukaja tukabaini kuna vikundi ambavyo wana vikundi hawapo kabisa, wamehama.
Hawa watu ina maana wamekufa wote. Hivi jumla ni vikundi vingapi?
Vilikuwa vikundi 92.
Baadhi wapo, lakini uwepo wao wametoroka katika maeneo yao, hawapatikani.
Baadhi. Sasa mimi nadhani ni vyema tukawa na jedwali.
Sio kwamba wamekufa.
Wamekufa 100,